Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na watu wengi wadau tofauti tofauti siku ya leo ambao walikuwa wanafanya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Alikiba nilikuwa ni miongoni kama balozi. Tunafahamu Alikiba, Harmonize na wasanii wengine waliweza kuteuliwa na mkuu wa mkoa kuwa wa mabalozi wa uhamasishaji ufanyaji usafi katika jiji la Dar es Salaam. Alikiba ni miongoni na ameweza kujitokeza siku ya leo kafanya usafi. Harmonize alikuwa kidogo kwa sababu ana ugeni, ana ugeni pale nyumbani kwake hivyo, kwa hiyo ni vigumu sana kwenda kufanya usafi, akajitoa kwenda kufanya usafi. Mwingine atabaki peke yake. Harmonize naye alikuwa miongoni na lazima angetokea, sema tu ni kwamba majukumu mengine yaliingiana hapa na pale, nini mambo ya kukaa sawa. Sasa Alikiba kaposti picha tofauti tofauti akiwa na Millard Ayo hapo, akiwa na Mwijaku, akiwa na wadau wengi tofauti tofauti, mkuu wa mkoa, watu wengi sana kiukweli, walikuwa ni wengi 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 mno. Na akaja kuandika ujumbe na kusema kwamba balozi wa kampeni ya usafi jijini Dar es Salaam, niliungana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na taasisi mbalimbali pamoja na wananchi tukiongozwa na RC Amos Makalla katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya kupendezesha na kusafisha mji wetu. Ndugu zangu, tutunze mazingira ya tutunze. Sisi ni vizazi, sisi pamoja na vizazi vyetu. Pendezesha, safisha Dar es Salaam. Hapo akaweka pale hashtag King Kiba. Kwamba yeye pamoja na viongozi tofauti tofauti wa taasisi mbalimbali waliungana na viongozi kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam pamoja na Amos Makalla kama mkuu wa mkoa, na akaja akasema kwamba jamani, ndugu zangu, tutunze mazingira, tutunze sisi na vizazi vyetu jamani, kwa pamoja tutunze mazingira yetu ya tutunze. Baada ya kusema hivyo, King Kiba, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, pongezi zimekuwa ni nyingi sana. Una utu, uko vizuri. Unasema kwamba we Kiba, Harmonize yupo wapi? Au alikimbia kazi? Unasema kwamba kampeni ya mchongo sana hii. Mimi najua hakuna cha maana hapo. Unaona watu mnakuwa na fikra ambazo sio nzuri, eti kampeni ya mchongo hamna maana. Wakati unaona watu wanafanya usafi, wanasafisha mji. Unaona mtu anaokota uchafu hapo anasema kwamba hamna maana hapo. Jamani, mbona Tanzania hatupendi yani kila kitu unyaga ni kupinga tu jamani, sio poa. Wanasema kwamba acha upuzi wa kampeni ya mchongo, mchongo gani? Unaona hapa amechukia sana baada ya kusikia kwamba ni kampeni ya mchongo. Wanasema kwamba nakusamee mdogo wangu, naona huelewi chochote, umeanza kutumia simu juzi. Mungu akusamee, lakini hii kampeni ni ya mchongo, haujui chochote wewe, kaa kwa kutulia. Hawa ni watu wenye nchi sasa, nakwambia wanajua michongo, wanajua michongo sana. Unasema kwamba haya bana King Kiba, umeamua kuingia kufanya usafi kabisa hadi kwenye mitaro. Hongera sana kwako brother. Unasema kwamba Diamond mbona simuoni? Diamond yeye bana hakuteuliwa. Diamond yeye hayupo, labda watu wengine wakina Alikiba ambao tumeweza kuwaona ndio waliweza kutajwa. Wanasema sauti sana bro, safi sana. Wanasema wewe jamaa unaishi maisha fulani kama mimi tu, yani nina hela ila sijionyeshi. Anaitwa Ima Baisa, kwamba Alikiba anaishi maisha kama ya huyu mshikaji, kwa sababu huyu mshikaji anasema kwamba ana pesa lakini hajionyeshi kama ana pesa. Tunajuaje kama una pesa? Uko vizuri lakini hongera kwako. Unasema kwamba ni follow kisha njoo DM ni kutunuku video zangu tamu. Unasema kwamba jamani, huyu gadi mbona hana fagio? Nani gadi na gadi gani? Huyo gadi mbona hana fagio? Yeye kazi yake ni nini hasa? Kazi yake ni gani kwani? Yeye mbona hana fagio? Huyu anasema kwamba jamani King Kiba uko vizuri sana. Unasema kwamba sema mfalme, kuna yule kijana aliyeimbaga cover inaitwa God Boy, anaitwa God Boy, ame give up issue ya muziki, tunakuomba warahu. Ha? Sema mfalme nini? Kuna yule kijana aliyeimba cover anaitwa God Boy, ame give up issue ya muziki, tunakuomba walau mnyenyue hata kwa wiki moja ili asimame tena aendelee na muziki. Ana kipaji kikubwa sana, usimpoteze. Tafutia promotion. Unasema kwamba King on top. Safi sana brother, endelea hivyo hivyo King Kiba, tunakupenda sana mzee. Fanya usafi, safisha jiji lako. Huyu anasema kwamba Alikiba ajidai kwanza, hajikuti, anajiona tu ni mtu wa kawaida sana. Unampenda sana kwa moyo wake huu alionao. King Kiba, sauti sana kwako bro, na Mungu akuweke. Sauti sana kwako brother, na Mungu akuweke zaidi na akuhamishe hapo ulipo uende stage nyingine. Unasema kwamba speech yako bado inaishi brother. Unasema King Kiba, hongera sana bro.
Sasa Mwijaku namuona anajipendekeza kwa mkuu wa mkoa. Sasa kwa mwingine angekuja kusafisha na mabodyguard nyuma. Nice work King. Kwa nani sasa hapa Mondi? Mondi angeenda na bodyguard. Ulinzi unajua wanatafutwa wale, unajua ni mastaa wakubwa wanatafutwa, kwa hiyo ulinzi kidogo lazima usike kuweza kujiweka salama salimini. Unasema kwamba King Kiba, safi sana King Kiba wetu, Mungu akubariki. Unasema kwamba karibu unasema kwamba Mwijaku anasema King Kiba mwenye muziki wake Bongo Flava tunakupenda brother. Anasema kama jamani King mbona kama vile Harmonize simuoni. Mfalme kazini, safi sana brother, endelea hivyo hivyo. Unasema kwamba oyo wazee wa kupima oili mko wapi jamani? Wanasema kwamba safi sana, safi sana, tunakusubiri kwenye Koma, niko live, tunakusubiri bosi. Kwenye Koma hapa tuko live, tunakusubiri bosi uje ukimbize, tunakusubiri uje uimbe. Wanasema kwamba siku hizi watu hawatoi tu audio na kuweka YouTube kama picha mnato, tumia artwork kama hizi hata kama matangazo. Unasema kwamba Menengai is the one of the leading provider of quality home care products in East Africa. Okay, matangazo ya biashara. Unasema balozi kama balozi King Kiba tunakupenda sana. Balozi kama balozi wetu King Kiba tunakuelewa sana. Anasema ni follow mimi vizuri sana brother. Wanasema kwamba we Sam, wanasema kwamba hii kitu imekaa poa sana kwa kweli. Wasanii wanakuwa chanzo cha maendeleo katika nchi yao na sio kuwa tuna majungu ya ovyo ovyo. Bora wewe Alikiba umeonekana kwenye event hii, event ya kitaifa, event kubwa sana. Wanasema kwamba mfalme aisee, wewe ni mtambo, endelea hivyo hivyo kaka, uko vizuri, achana na wale wa upande mwingine. Wanasema da sio chafu humo, hebu angalia hiyo mitaro ya maji machafu kwanza ndio mje muokote karatasi yako. Okay, wanasema kwamba good working king, wanasema kwamba nina haya mashallah, halafu watu wengi sisi tuko poa sana. Alikiba big up sana. Anasema safi sana, safi sana mkuu wa mkoa na King Kiba, nyinyi ni watu wa mfano, watu wa kuigwa. Mambo kwenu ni bulbul, mambo kwenu ni mazuri sana. Wanasema kwamba sorry, napenda kujua jamani hii issue kwa nini? Sitaki kujua na mimi. Wanasema kwamba mshikaji Kiba, yani huwa najiuliza serikali huwa haioni usimati wako, support yako katika muziki. Wanasema kwamba ila nyie noma sana, kila usafi ni ufukweni. Kwani nini msiende kufanya usafi hata Tandale na hospitali, mkafukunyue mitaro yote ambayo ina uchafu na sio kwenda sehemu ambazo ni safi kama hizo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.